Moja kati ya upumbavu mkubwa unaofanya na wasanii ni show off. Alafu kesho kesho kutwa mkipata changamoto mnakuja kulia kupitia peji zenu, kupitia mitandao yenu mnakuja kulia, tunaomba msaada, nisaidieni. Tazama anachokifanya Lavalava, upumbavu wa hali ya juu. Wewe ni hali yako ni zolfu hali, huko unajikongoja, which is good, watu wameamua kusupport. Saizi huko unapambana, unaweza kuleta show off za kitoto, eti nimemjengea nyumba mama yangu, nimejengea nyumba wazazi wangu. Kwa nini unafanya show off? Kwa nini unafanya show off? Kwa hela gani uliokuwa nayo? Mwambino amekuacha na shilingi 55,000 kwenye benki account, una followers sijui 120,000, subscriber 45,000. Hiyo hela ya kujenga hiyo nyumba umetoa wapi? Acha show off, kuwa mkweli. Hiyo nyumba ni ya mwenyewe, anaitwa Kafale Maharagande. Kama nyumba wewe ni ya kwako umejenga, tuonyeshe wakati mnachimba msingi, tuonyeshe wakati mnapiga plasta, tuonyeshe wakati unapaka rangi au unafanya wiring au unanunua tu vifaa vya nyumba hiyo, tuonyeshe. Hebu jaribu kukua Lavalava. Wewe unajua kabisa mziki wako wenyewe haujulikani, uko mbinguni, uko ardhini, haujulikani mziki wako uko wapi. Sasa baada ya ufocus kwenye kazi yako, unaweza kuleta show off. Na juzi tumetoka kuwasema show off hazifai, punguzeni. Umerudia yale yale. Viongozi wa Bongo Flava, kaeni na wasanii wenu, ongeeni nao. Huu ujinga sitaki kuona tena. Na wewe Lavalava, futa kauli kupitia peji yako. Lini mtabadilika nyi wasanii? Unafikiri gorofa ni kwapa? Gorofa ni kwapa? Shika adabu yako, umenikwaza sana mdogo wangu.